Ile tunatekeleza kwa sasa ni operesheni dhidi ya pombe ya haramu na mihadarati ambao inaharibu vijana wetu na watoto, na tumeendeleza sana hiyo operesheni tangu tupewe amri na serikali kuu kupitia kwa naibu wa rais. Machifu na maafisa wa polisi wamenasa pombe mingi sana na tunaendelea na operesheni yetu.
Uu ni DCC Noah Kibeti Tonui uria wathaniritwe uria bethiritwe bakirwa na urugi bwa nchobi ndege ni watho na aria akui borisi baretete kwata arugi nchobi na endia bangi nturene ya Athi, indi bahati mbaya akari bakuo babatharikira na aria baurure mpuro ya Kathati na Nyanje kucunwa into biria barari abio bimwe bithi mucio kwojo untu buria butuyukitue na uthu ni DCC uju.
Sehemu zingine maafisa wa polisi wakienda kazi wanapata resistance kutoka kwa wananchi. Kwa mfano, tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2024, maafisa walipata information kwamba kuna mama anauza mihadarati kule Tira Market. Wakalay ambush, wakakimbia huko baada ya kupata hiyo ujumbe kutoka kwa wananchi wazuri ambao wanatilia maanani maneno ya usalama. Maafisa wa polisi wakaenda pale, alafu kukawa na resistance wakati walijaribu kumarest. Wakati anasearch hiyo nyumba kujaribu kutafuta hiyo mihadarati, mama akaraise alarm. Baada ya kuraise alarm, wananchi wakakuja na mapanga wakihofia ni wezi. Maafisa wa polisi wakajitambulisha kwao kwamba hawa ni maafisa wa serikali kwa sababu wako duty, lakini wakainterfere na hiyo duties yao, na wawili wakaweza kukatwa na mapanga wakaumizwa, halafu wakawa robbed of masimu yao. So maafisa wa usalama hawakutumia silaha, waka withdraw kwa sababu wangeumiza watu wengi, kwa sababu walikuwa na silaha, lakini out of their professional ethics hawakutumia silaha kupiga hawa, walishtua tu wakatawanyika, lakini baada ya kuwaumiza.
Na kumania na ikarikari ni betaniti na mantu jaa ukwenda kumenya ni bekuba batabarikite na kuura borisi bari nguine ciao. Na aria muthuganiri umwe riitwa riawe Nahashon Mutuma, mwana wa miaka 23, na aragwatikanire aithite nturene ya Ntwamuo.
Tuliweza kupata information ya hideout ama mafichoni ya huyo mshukiwa mkuu ya wale wenye walipiga askari na kuwaumiza. Na wakati tulipata ujumbe, tukatuma maafisa wa polisi kwa hideout yake ama mafichoni mwake, mahali inaitwa Ntwamuo, na aliweza kunaswa. Anaitwa Nahashon Mutuma na ni wa umri wa miaka 23.
Na nyuma ya borisi kumugwata, biria biratumire amenyekana ni umwe wa baria baruraga borisi ni ati nagwatikanire na thimu ya askari umwe uria urauri mono na thimu ingi ithano itikumenyekana ene bo ni bao, untu buria butumite DCC uju ona Nahashon mwenyangia umunene buru.
Kuthibitisha kwamba yeye ndio mshukiwa mkuu ya hiyo mapigo yenye walipiga polisi na kurob ama kunyang'anya kwa kimabavu simu yao. Simu ilipatikana akiwa nayo ya one of the police officers na simu ingine tano yenye sio yake, kuonekana yeye ni mhalifu mkuu. Labda hajahusika tu kwa kupiga polisi, lakini hapo nyuma alikuwa anahusika kunyang'anya watu wana raia simu zao, kwa sababu alipatikana na simu tano pale mafichoni, mahali alikuwa anajificha. Simu sita ya polisi moja imekuwa identified kuwa ni ile ilirobiwa police officer wakati aliatakiwa, na ingine tano yenye wenyeji bado tunangoja wajitokeze.